Wa kuyatafakari masuala haya kwa uzito unaoyastahili na kuyafanyia maamuzi ya busara. Kwa sababu zote hizi, Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja chini ya kanuni ya 86(3)(b) ya kanuni za kudumu za bunge hili tukufu kwamba bunge hili likatae muswada huu kusomwa mara ya pili kwa sababu serikali imeleta muswada mpya na wenye mabadiliko makubwa na ya msingi bila ya kufuata masharti ya kanuni ya 84(3) ya kanuni za kudumu, na pia kwa sababu serikali haijatekeleza maagizo ya bunge hili tukufu kuhusu kutoa muswada muda zaidi kwa kamati na wananchi kuufikiria, kuuelewa na kutolea maoni muswada huu kinyume na matakwa ya ibara ya 18A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano juu ya uhuru wa wananchi kutoa maoni yao, ibara ya 21(1 na 2 juu ya haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi na haki na uhuru wa kushiriki kwa ukamilifu katika uamuzi juu ya mambo yanayowahusu wananchi, maisha yao na yanayolihusu taifa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa, naomba mkae. Naomba mkae. Mheshimiwa Tundu Lissu anawasilisha hotuba maoni ya kambi ya upinzani kwa mujibu wa kanuni ya 86 kanuni ndogo ya 6. Hayo haitoi hoja, ni maoni yake, na mlipomalizia sawa sawa, hayo ni maoni ya kambi ya upinzani. Tunaendelea na majadiliano. Hamadi Rashid hayupo. Tunaendelea na majadiliano. Mheshimiwa Anna Kilango.
Mwongozo.
Hoja ya kuahirisha bunge. Hoja ya kuahirisha mjadala.
Mimi siruhusu kwa sababu tunapoteza muda. Mheshimiwa Anna Kilango. Mheshimiwa Anna Kilango.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nitoe shukrani ya pekee kwako wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kwanza ya kuwatendea haki Watanzania. Mheshimiwa Spika, wabunge wote tulioko hapa ndani tumechaguliwa na wananchi. Wananchi wanataka katiba mpya. Mheshimiwa Spika, mbunge ambaye hana nidhamu ndivyo anavyofanya. Tunaomba mtoke tuendelee na mjadala. Tokeni tuendelee na mjadala.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Hakuna utaratibu, anaendelea Anna Kilango.
Kuhusu utaratibu.
Tuna utaratibu, hakuna utaratibu.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee, dakika zangu zimepungua.
Naomba endelee amalize. Naomba endelee.
Mheshimiwa Spika, naomba kuanza.
Na sisi tunatoka.
Naomba uendelee dada Kilango.
Naomba nianze kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Spika. Lakini naomba Mheshimiwa Spika nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kukubali na kuona umuhimu wa kutoa fursa hii kubwa ya kwamba serikali yake imekubali tuunde katiba mpya. Mheshimiwa Spika, swala la katiba mpya limekuwa ni swala la Watanzania. Serikali yetu imekuwa serikali sikivu, ikaamua kukubali. Rais alizungumza akikubali bila ya shinikizo. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze neno moja ambalo liwe katika historia ya nchi yetu. Ni nchi nyingi sana zimeingia katika machafuko wakati wa kutengeneza katiba mpya. Iwapo serikali haitakuwa makini ikawaachia watu wanaopotosha wananchi wetu, ikawachanganya wananchi wa Tanzania, tutaifanya nchi yetu ambayo ni nchi iliyotulia iwe nchi ya vurugu. Mheshimiwa Spika, majimbo yote yamewakilishwa humu ndani. Mimi ninazungumza kama Anne Kilango Malecela, lakini Mheshimiwa Spika, sio mimi anayezungumza hapa, ni wananchi wa Same Mashariki. Hapa ndani kuna wananchi wa Igunga, hapa ndani kuna wananchi wa Nzega, Wana wawakilishi. Kwa hiyo huu mswada tunaozungumza leo, sisi tukiwa kama wawakilishi ni wananchi wa Tanzania tunawafanyia kazi na tutawatendea haki. Naomba Watanzania watulie, wajue hatukuja hapa kuwaumiza, tumekuja hapa kuwatendea haki. Naanza kuzungumza. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kujadili sehemu ya tatu inayohusu madaraka ya rais. Sehemu ya tatu. Rais baada ya kushauriana na kukubaliana na rais wa Zanzibar atateua wajumbe wa tume. Niende sehemu ya niko kwenye mswada. Imeandikwa sehemu ya 5. Rais baada ya kukubaliana na rais wa Zanzibar na kwa ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano na mwanasheria mkuu wa Zanzibar kwa kupitia tangazo la serikali ataunda bunge la katiba. Mheshimiwa Spika, hakuna nchi isiyo na kiongozi wa serikali wa nchi. Naomba nirudi kwenye katiba. Ukienda kwenye katiba sehemu ya kwanza sura ya pili ibara ya 33 kutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano. Hii ibara ya tatu inayosema kutakuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano, hapa ni kiongozi wa taifa. Inachukuliwa kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kiongozi wa taifa. Sasa mamlaka makubwa ya kuteua tume, mamlaka kubwa ya kuteua bunge la katiba, nani mwingine atoe kama sio kiongozi wa taifa? Mimi Mheshimiwa Spika, haliniingii akilini watu wanapoona kwamba rais amerundikiwa madaraka, nani ateue tume? Mheshimiwa Spika, 100 haikuanza 100, imeanzia kwenye moja. Tunakwenda kutengeneza katiba mpya, lazima tuanze kwa mchakato wa kuunda tume. Ni lazima tuanze hivyo. Mimi nimewashangaa ambao wametoka nje, ndio waliokuwa wanataka katiba mpya hawa, ndio waliokuwa wanawaambia Watanzania tunahitaji katiba mpya. Katiba mpya hiyo tutaipataje? Lazima tuende hatua kwa hatua. Lakini Mheshimiwa Spika, iwapo tutaendekeza watu ambao wana pasipoti mbili, kukitokea machafuko wanakimbilia India, wanakimbilia Uingereza, nchi itaingia kwenye machafuko. Na wasihi wa Tanzania wajue tuko hapa sisi wabunge wametuchagua kwa kura kwa ajili ya kuwatendea haki, kuwatendea haki wanawake, kuwatendea haki wanaume na vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba nirudi tena kwenye uteuzi wa tume yenyewe. Kifungu kidogo cha ukurasa wa 30 sehemu ya 3 kifungu kidogo cha ibara ya 4. Bila ya kujali kifungu kidogo cha ibara ya 3, mtu hatakuwa na sifa za kuteuliwa kuwa mjumbe wa tume endapo mtu huyo ni. Hapa mahali pia kuna utata hapa, wanapapiga vita. Mtu huyo ni mbunge, tumeelewa. Mjumbe wa baraza la wawakilishi sawa, diwani sawa, ni mtumishi katika vyombo vya usalama sawa, ni mtu aliyewahi kuhukumiwa, si raia wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, hawa ni viongozi wa kisiasa pia hawaruhusiwi. Haina maana kwamba mwanasiasa, haijafunga kwamba mwanasiasa. Manake Mheshimiwa Spika, viongozi wa kisiasa ni viongozi wa kisiasa, lakini kuna wanasiasa. Nitoe mfano wa Jaji Warioba, sio kiongozi wa kisiasa lakini ni mwanasiasa. Sijui naeleweka, sio kiongozi wa kisiasa lakini ni mwanasiasa. Kwa hiyo isifike mahali tukawataka wenzetu wakamfunga mno rais, wakafika mahali wakamwachia, sijui watamwachia nani. Wakienda kwa maaskofu, maaskofu wengi ni viongozi wa kisiasa. Mchungaji nani huyu? Mchungaji Mtikila ana chama, ni kiongozi wa kisiasa. Mchungaji Msigwa ni sasa rais Chukua wapi? Rais aende akachukue wapi? Mheshimiwa Spika, mimi nirudi ni wasihi watanzania kwa unyenyekevu, watuamini wawakilishi wao. Nchi ina wananchi milioni 45 hii. Milioni 45 hawezi kuingia hapa, lakini wako hapa ndani. Same Mashariki iko hapa. Mheshimiwa Spika, naomba niishie hapa na kusema kwamba naunga mkono hoja na tuendelee mbele, tusiwasikilize watu ambao wanataka kuleta vurugu katika nchi. Naunga mkono hoja.
Asante.